Tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tupige vita vizuri vya imani mpaka tumalize mwendo, japo njia yazidi kusonga, wengi wanarudi nyuma. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka mawinguni kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie Yerusalemu kwa shangwe kuu. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka mawinguni kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie Yerusalemu kwa shangwe kuu. Nina imani, imani yako tu, safari yaendelea. Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka. Nina imani, imani yako tu, safari yaendelea. Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka. Mashujaa wa imani walipiga vita vile vya imani, wakimtazama Yesu, shahidi mwaminifu. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Mashujaa wa imani walipiga vita vile vya imani, wakimtazama Yesu, shahidi mwaminifu. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka mawinguni kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie Yerusalemu kwa shangwe kuu. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka mawinguni kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie Yerusalemu kwa shangwe kuu. Nina imani, imani yako tu, safari yaendelea. Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka. Nina imani, imani yako tu, safari yaendelea. Kadiri tunavyokaribia nyumbani, tofali zitaongezeka. Wengi tutaona mateso katikati ya safari ya imani, wengine magerezani, wengine maporini. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Wengi tutaona mateso katikati ya safari ya imani, wengine magerezani, wengine maporini. Tumtazame Mwokozi, tumtazame Mwokozi. Tutakapomwona Mwokozi, shangwe kuu, akishuka mawinguni kwa shangwe kuu, malango yatafunguka, shangwe kuu, tuingie Yerusalemu kwa shangwe kuu. Tutakapomwona
Kwa hiyo somo la leo lina kichwa kinachosema Pambazuko la Ibrahimu. Pambazuko la Ibrahimu. Lakini kabla hatujaendelea na somo hili, niwakumbushe kwamba siku ya Alhamisi tutakuwa na wakati mzuri wa kumfanya Mungu wetu acheke. Watu wataleta matokeo ya kile ambacho ni kazi za mikono yao. Kama wewe ni mjenzi, basi utaleta kile ambacho ndicho sehemu ya kazi yako, aidha umekibadilisha kuwa fedha ama unakileta kama kilivyo. Kama ni mkulima, basi utaleta mazao ya shambani. Kama ni mwajiriwa, basi utaleta mazao ya kaunti yako. Kama ni mfugaji, basi utaleta kutoka katika ufugaji wako. Na tunaamini ya kwamba kila mmoja atafanya kadiri ya atakavyoona ni vyema kumfurahisha Mungu. Kwa nini tunafanya haya? Ukisoma kitabu mfano cha Kutoka sura 23 mstari wa 16, Mungu anaagiza, kuna sikukuu tatu zimetajwa pale kwamba ikiwa tu watu watapanda katika hizo sikukuu, kuna kitu Mungu ameahidi. Nilikitaja asubuhi na kesho nitakisoma pamoja nawe, na unaweza kwenda kusoma nyumbani kile kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 26. Lakini hapa Mungu ameeleza vile ambavyo tunapaswa kukusanya. Yaani mkutano huu wa vibanda sio semina, sio semina. Ni mkutano ambao watu wanaleta vile ambavyo Mungu amewapa. Na kanuni ya kutokuja mikono mitupu ilitajwa kwa ajili ya sikukuu hii. Na kanuni ya kutoa kwa kadiri ya kubarikiwa ilizinduliwa kutoka katika sikukuu hii. Na kanuni hiyo ikakamata kanisa kwamba kutoka pale tuna mfumo wa utoaji wa systematic benevolence ikiungana na ile ya Wakorinto. Na kwa hivyo utagundua ya kwamba katika sikukuu ya vibanda Mungu anataka tukusanye tuliyotaibikia. Hebu nisome neno hili, kitabu cha Kutoka sura ya 23. Mahali pale Mungu alituachia akiba kutoka katika mikono ya Musa mtumishi wake, naye akatuelekeza akisema. Tasoma mstari ule wa 18 au nianzie tu wa 16 pale, anasema tena, sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyatabikia shambani mwako. Kwa neno shamba linaweza likasimama mbadala wa kila aina ya shughuli unayoifanya. Kwa hiyo Mungu anatutazamia, na ndio maana tunawatangazia mapema kwamba siku hiyo tutamtolea Bwana na tutawapanga vizuri mashemasi wetu. Itakuwa ni mstari kwa mstari kama vile meza ya Bwana. Na utagundua ya kwamba hii sikukuu ya vibanda wakati wa Yesu Kristo, siku saba zote kuhani alikuwa anaenda kuchukua maji katika kisima cha Siloam. Lakini ilipokuwa inafika siku ya 8, kuhani alikuwa haendi kuteka maji. Na kwa hivyo kulikuwa na upungufu kambini, upungufu wa maji. Lakini utagundua pia ya kwamba katika sikukuu hiyo kuhani katika mkutano wa Israeli walikuwa wanatoa wanyama kama sadaka kuteketezwa. Ndiyo sikukuu iliyokuwa na wanyama wengi kuliko sikukuu yoyote. Maana siku ya kwanza walitoa ng'ombe 13 na kondoo wawili, hao ni wa mwaka moja, na kondoo wachanga 14, halafu na mbuzi. Hiyo ni siku ya kwanza. Kama leo kabla ya ibada hii tulitakiwa kwanza tu mlete ng'ombe 13, mlete mbuzi, mlete kondoo wawili wa mwaka mmoja, halafu mlete wanakondoo 14 kabla ya jambo lote. Hao ni wa kuteketezwa tu. Acha mambo ya mashambani kwanza, ni wa kuteketeza tu. Siku ya pili walikuwa wanapungua moja, wanakuja 12 na kondoo wachanga 14 na hawa kondoo wengine. Siku ya tatu wanapungua moja, kwa hiyo wanaletwa 11, na waliendelea kupungua hivyo. Na ilipofika siku ya saba, hasa ya nane nimalizie, alikuwa anatolewa ng'ombe moja Halafu na hao kondoo mmoja na kondoo wachanga 7 na mbuzi, ikiashiria ya kwamba tumeishiwa. Sasa Baba, leta uzao tena. Tumeishiwa, leta uzao katika mifugo yetu, leta uzao katika kondoo, leta uzao katika mbuzi. Wanaposema nitanyesha mvua, maana yake nitaleta baraka, nitaingilia zile shughuli zenu. Na kwa hivyo tunawatangulizia mbele tangazo hili, mjue ya kwamba ni kwa ajili ya mashamba yako, mjue ya kwamba ni kwa ajili ya kazi yako, mjue ya kwamba ni kwa ajili ya duka lako, ujue ya kwamba ni kwa ajili ya kazi yako. Na Mungu amekwambia mambo matatu pamoja na mengine atakayofanya. Matatu amesema nitafanya. Jambo la kwanza, nitawafukuza adui zako. Hilo ni jambo la kwanza. Na una maadui wengi, hujajua magonjwa ni adui. Una maadui wengi, hujajua huzuni ni adui. Una maadui wengi, hujajua kwamba kukosa furaha ni adui. Anasema nitawatimua adui zako, halafu nitakupanua, halafu nitaifanya hiyo kazi yako isitamanike na mtu anayekusudia mabaya. Na hivyo Mungu ataitunza kazi yako, atatunza duka lako, atatunza biashara yako, atatunza ofisi yako. Jamani, hivi ningetoa wito kwamba ni nani ambaye hataleta kitu? Kuna mtu kati yenu kweli angejaribiwa kusema hataleta? Mimi ninavyoona nyuso zenu na mlivyokula mkashiba, mlivyovaa miwani mkapendeza, mnavyonitazama kama kideo, mtaleta. Mtaleta, mtaleta. Somo la mchana wa leo lina kichwa kinachosema Pambazuko la Ibrahimu. Hebu msomaji wa maandiko, ama nisome kutoka huku, nitasoma kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18, na nitaomba nisome mstari ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana akamtokea Abrahamu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa joto. Mungu akamtokea Ibrahimu alipokuwa ameketi mlangoni pa hema. Namfurahia Ibrahimu, alijua yeye ni mtu wa hema. Namfurahia Ibrahimu, angelijua yeye ni mtu wa makambi. Namfurahia Ibrahimu, angejua ni Mwadventista Msabato. Namfurahia Ibrahimu, alijua mahali pake, alijua yeye ni uzao wa Shem. Na unajua uzao wa Shem ni uzao wa hema. Shemu ndiye aliyepewa hema. Mungu alimpatia hema, baba yake alimpatia hema, akamwambia wewe ni mtu wa hema. Kama Kanani ataitaka hema, atakutafuta wewe. Kama huyo Jafeti ataitaka hema, atakutafuta wewe. Na kwa hivyo alielewa mahali pake, alielewa nafasi yake, alijua namna ya kuitumia. Hebu leo niende taratibu kidogo. Asubuhi tulisoma ya kwamba Nuhu akazaa watoto watatu. Wakati alipopewa neema na Bwana akazaa watoto watatu, akawaita majina. Mmoja akamwita Shem, mwingine akamwita Ham, mwingine akamwita Jafeti. Maisha yakaendelea, wakaingia ndani ya safina kama mtumishi alivyosema. Unajua, alipotoka ndani ya safina kuna jambo moja liliingilia maisha. Mnakumbuka vizuri, Nuhu akapanda. Mnakumbuka vizuri, Nuhu akavuna. Mnakumbuka vizuri, Nuhu akatengeneza kinywaji kutoka katika mazao aliyoyapanda. Unajua, kutoka katika shughuli yako unaweza kupata chakula, kutoka kwenye shughuli yako unaweza kupata mavazi, kutoka kwenye shughuli yako unaweza kupata hata kusomesha watoto, unaweza kupata hata nyumba, unaweza kupata hata gari, lakini ni katika shughuli hiyo hiyo. Kama hutajua namna ya kwenda nayo, hutajua namna ya kuipanga, hutajua hili na wakati gani na hili na wakati gani, bado shughuli hiyo hiyo inaweza kukufanya utembee ukiwa uchi, inaweza kukufanya ukaleta aibu. Na hivyo Nuhu akavuna mazao ya ardhi, akatengeneza kinywaji. Naona Nuhu akatengeneza kinywaji, na alipokula kinywaji, Biblia inaniambia Nuhu akalewa, na Nuhu alipolewa akatembea uchi.
Kutoka katika kile ambacho alikipanda mwenyewe, kutoka katika kile ambacho alikitengeneza mwenyewe. Nuhu akalewa, ninamwona akawa uchi. Mnakumbuka vizuri, mtoto wa kwanza aliyekuwa amepata mbaraka angelipaswa awe Hamu, maana yeye ndiye ambaye alipata mbaraka wa kwanza wa kuona uchi wa baba yake. Na kwa hivyo angelikuwa ni kijana aliyekuwa na hekima, alijua namna, angejua namna ya kutumia mbaraka huo, angejua namna ya kuyatumia makambi haya, angelijua namna ya kutumia moto huu, angelijua namna. Lakini matokeo yake akacheka, akaenda akawaambia ndugu zake, baba yetu yuko uchi. Na unajua ilikuwa ni fursa alikuwa amepewa. Unajua Mungu anaweza kupatia fursa katika namna ambayo kidogo ni kama ina ukakasi, lakini hiyo ndio ilikuwa fursa. Kama kuna mtu ambaye angelipaswa kupata hema, alipaswa kuwa Hamu, maana Mungu alimpeleka ili aweze kuficha ule uchi wa baba yake. Lakini baada ya kutumia fursa hii, akatumia nafasi hiyo kutokuitumia fursa vizuri. Matokeo yake ninamwona yule Shem anamshauri Jafeti, wanachukua vazi wanaliweka mabegani mwao, wanakwenda kinyume nyume, wanakwenda kinyume nyume, wanamvika baba yao, wanamvika baba yao, wanamvika mchungaji wao, wanamvika mzee wa kanisa, wanamvika karani wa kanisa, wanamvika mhazini. Ninaona wakalivika kanisa, wakamvika baba yao. Na walipomvika baba yao, akazinduka kutoka katika ulevi wake na akaelewa jambo ambalo Jafeti na Shem walikuwa wametenda. Kitabu cha Mwanzo sura 9, tusome maneno haya, maneno haya, maneno haya. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 26 hadi mstari ule wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, naamini utakuwa umeshafika mahali pale. Biblia inasema, akasema, huyu alikuwa ni mzee Nuhu, mara baada ya kuzinduka kutoka katika ulevi wake, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Mungu amwongezee Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanani awe mtumwa wake. Na kwa hivyo Nuhu akawagawanya wale watoto, akamtangaza Shem ya kwamba wewe utakuwa mtu, utakuwa mtu, utakuwa mtu wa hema. Na kwa hiyo kuanzia pale ninaona Shem anabarikiwa. Unajua jambo moja dogo sana lililofanywa kwa uangalifu, lililofanywa kwa akili, lakini kwa baba yako, kwa baba yako wa mbinguni pia linaweza kutengeneza mibaraka, linaweza kutengeneza mbaraka utakaokula wewe, wakala na watoto wako, wakala na wajukuu wako, wakala na vitukuu vyako, hata na vilembwe vyako na vilembwekezi vyako. Unaona kutoka kwenye tendo dogo alilolifanya la kuficha uchi wa baba yake. Unajua, ngoja niwaambie wana makambi, tunapokuwa tumekuja katika huduma ya ibada ni kama tunauficha ule uchi wa baba yetu wa mbinguni, tunauficha uchi wa Yesu Kristo, ya kwamba hana watu duniani. Na hajua anapokutazama wewe, anavyomtazama na mimi, anaiangalia na damu yake, anaangalia na makovu yake, anaangalia na tabu yake. Ninaona anaridhika ya kwamba pale Njiro ninaiona kwaya nzuri, ya kwamba pale Njiro nawaona kina mama wazuri, ya kwamba pale Njiro nawaona kina baba wazuri, ya kwamba pale Njiro nawaona mafundi mitambo wazuri, ya kwamba pale Njiro nawaona PF nzuri. Yesu anapotazama anafurahi. Nikutazama hivi ninaona anafurahi. Nikitazama mlivyokaa ninaona anafurahi, maana najua dunia yote inayotuzunguka inajua ni wakati wa makambi. Itakuwa ni jambo la kushangaza. Dunia inakuona wewe unakimbizana na zile taabu za mikono yako za kila mwezi na za kila wiki. Ninajua kuna mambo yanatokea, lakini naomba nikwambie, hata dunia inayokujua inajua wewe ni wakati wa makambi. Wanaokuona wewe wanajua ni wakati wa makambi. Wakikuona unakwenda kule ofisini, wanakuona ni wakati wa makambi. Namkumbuka kiongozi mmoja katika jiji la Mwanza, tukiwa katika makambi na mtu mmoja akaenda ofisini kwake, akaanza kufanya kazi.
Sisemi watu wasifanye kazi, anajaribu tu kutoa changamoto hii kwa mtu huyo, maana alikuwa ameshawapatia ruhusa, wameomba ruhusa, wakaandikiwa kila kitu, na akawaambia ya kwamba, akawatangazia wafanyakazi wote ya kwamba jamani, hawa watu wawili mnaowaona wana makambi, na kwa hiyo hii wiki nzima hawatakuwepo pamoja nasi, na kwa hiyo kama kuna kazi ambazo zingelipaswa zifanye, nimeruhusu ya kwamba wasimamiwe na watu ambao waliwajaza katika fomu zao. Kwa hiyo tu, kwa sababu ni watu wa Mungu hawa, ninaomba watuombee sisi tunaobaki, na wao wajiombee waende kwenye makambi. Unajua yule boss, halafu siku ya Jumatano akiwa anapita mjini akamuona yule mtu akiwa na mambo yake, akaenda kapaki gari, ninaona karudi kinyume nyume, akaenda akakutana naye, ninamuona akamuuliza, mbona uko hapa unamwaibisha Mungu? Maana Mungu wako anataka uwe kwenye mkutano wa vibanda, na kwa sababu hiyo hata ile uliotaka kunivuta huwezi kunivuta tena. Na kwa hiyo Ibrahim alijua yeye ni mtu wa hemani, na naomba nikutie moyo, naomba na wewe uweze kuwa mtu wa hema, uweze kuwa kivuli cha watu, uweze kuwa kivuli cha wajane, uweze kuwa kivuli cha kanisa, uweze kuwa kivuli cha mke wako, uweze kuwa kivuli cha mume wako, uweze kuwa kivuli cha watoto wako, uweze kuwa kivuli cha kanisa. Ninaomba nikutie moyo. Ibrahimu alijua, na ndiyo maana Ibrahimu alienda kujenga hema yake katika nchi ya Kanani. Utaniuliza mchungaji, ilikuwa ni kwa sababu gani? Ninamuona Ibrahimu. Unajua Ibrahimu wakati ambao alikuwa ameenda, Mungu amemwambia nenda katika nchi ambayo mimi nitakuonyesha. Ninamuona Ibrahimu anakwenda na Lutu. Ninaona wanakwenda na Lutu. Ninaona wanakwenda na Lutu. Angeliweza kwenda mpaka maeneo ambayo alikuwa anamilikiwa na wana wa Yafeti, maana wana wa Yafeti ndio waliambiwa watakaa kwenye hema, lakini namuona anakwenda nchi ya Kanani kana kwamba anamtafuta huo uzao wa Kanani nao uweze angalau kuwa ndani ya hema. Akaenda mpaka nchi ile. Mnakumbuka vizuri, wakatengana na Lutu. Walipotengana na Lutu, Mungu akamwambia, funua macho yako uangalie mashariki, funua macho yako uangalie magharibi, funua macho yako uangalie kusini, funua macho yako uangalie kaskazini. Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kuchagua kokote, hata kule kwa Wayafeti angeliweza kwenda, lakini namwona Ibrahimu akishatambua nafasi yake, ninamwona anaelekeza macho yake katika eneo ambalo kuna mtu ambaye ni kana kwamba ametupwa, kuna watu ambao ni kana kwamba wamelaaniwa, kuna watu ambao wameambiwa watakuwa ni watumwa. Maana Kanani aliambiwa wewe utakuwa ni mtumwa. Anakwenda kuishi maeneo ambayo watakaa wa Kanani. Na unajua Wakanani walikuwepo Wayebusi, unajua Wakanani walikuwepo Waamori, unajua Wakanani. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura 10 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Maandiko yanasema sura ya 10, kitabu cha Mwanzo sura ya 15 hadi mstari ule wa 16. Maandiko yanasema Kanani, nami ni mkutano utakuwa umekaribia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10, Biblia inasema sura ya 10 mstari wa 15 hadi wa 16. Kanani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Mhivi na Mwariki na Msini na Mwaribdari na Mwamari na Mhamathi. Baadaye jamaa za Wakanani walitawanyika. Na hivyo ninamwona Ibrahimu akishajua kwamba kule kulikuwa na Wakanani, hao wana wa Kanani, anaamua kwenda kule, anaenda katika eneo hilo la mialoni ya Mamre. Ninamwona Ibrahimu anajenga madhabahu. Anapojenga madhabahu, ninaona anaanza maisha, ni mtu mwenye hema. Ninaona anajenga hema yake. Unajua kama Wakanani wangeligundua siri aliyokuwa nayo Ibrahimu, Yumkini wangeliweza kujifunza kwake, maana yeye ni uzao wa mtu ambaye ni mwenye hema. Sikiliza nikwambie mpendwa, ninaomba nikutie moyo, kama unaona maisha yamesongamana, yuko mtu ambaye ni hema yako na mtu huyo ni Yesu Kristo. Kama unakubali useme amina. Ninamwona Ibrahimu akiwa katika miaroni ya Mamre, akiwa katika hema yake. Ndipo naomba ukimbie haraka kitabu cha Mwanzo sura 18. Akiwa katika hema yake, ninamwona Ibrahimu akiwa kwenye hema yake. Biblia inaniambia wakati yuko ndani ya hema na Sara alikuwa ndani ya hema, wote wawili walikuwa ndani ya hema. Na unajua, nikutie moyo, nikutie moyo, kama unatambua vizuri, Sara alikuwa ni tasa wa muda mrefu sana. Biblia inaniambia tangu anatoka Uru wa Kaldayo, Sara alikuwa ametangazwa ya kwamba yeye ni tasa. Hebu tusome pamoja, tuweke msingi. Mwanzo sura ile ya 11 mstari wa 30 na 31. Biblia ina jambo inataka kutuambia katika somo hili linalosema pambazuko la Ibrahimu. Mwanzo sura ya 11 hasa katika ule mstari wa 30 na 31. Maneno ya Mwenyezi Mungu yanasomeka hivi: na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tena akamtwaa Abrahamu mwanawe, tena akamtwaa Abrahamu mwanaye na Lutu mwanawe, mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kwa hiyo Biblia inatutangazia mapema ya kwamba wakati wanatoka Uru wa Kaldayo wakiondoka na wazo la hema, maana Ibrahimu alilifahamu, wanakwenda na Sara, wanakwenda na Sara, lakini katika nchi ya Kanani. Unajua yako mambo mengi tungeyasema kuhusu Sara, lakini naomba utembee pamoja nami. Ninaona wanaenda nchi ya Kanani. Wanapofika nchi ya Kanani, ninamwona Ibrahimu anaishi pale. Akiwa anaishi pale Kanani, ninamwona Ibrahimu ameshaweka hema. Na wewe unakumbuka vizuri, katika mwaka wa 99 Ibrahimu anatahiri na watu wote wa nyumbani mwake, anamtahiri na Ishmaeli. Wanapomaliza tohara, utagundua ndio inakuja, anatembelewa na wageni. Unajua tohara inawakilisha ubatizo. Tohara inawakilisha ubatizo. Ndio maana asubuhi nilikwambia ya kwamba ule mkate usiochacha waliokuwa wanaruhusiwa kula walikuwa ni wale waliotahiriwa, ambao leo ni mfano wa meza ya Bwana inaliwa na wale waliobatizwa. Na kwa hivyo Ibrahim alipokuwa amefanya tohara, ni kama amewaruhusu watu wa nyumbani mwake wote, wazaliwa wake wote. Ninaona amefanya tohara. Unajua Ibrahimu nikimtazama hapa, wacha Mungu, namfananisha na yule mwanamke wa Ulaya anayeitwa Lydia. Yule mwanamke alipofikiwa na wageni na Paulo akiwa miongoni mwao, akawasikiliza neno lao, akaliamini neno lao. Biblia inaniambia akawakaribisha nyumbani mwake. Alipowakaribisha nyumbani mwake, unajua watu wa nyumbani mwake wote ninaona wakabatizwa. Na tangu alipobatizwa, kama ungemfuatilia Lydia, unaona maisha yake yalianza kuwa na mtazamo mpya. Ni kweli alikuwa ni mtengeneza nguo, unamuona vile ambavyo karama yake ilipanuka na kupanuka, na alilibariki kanisa la Ulaya. Na naomba nikwambie, akawa ni miongoni mwa watu ambao injili katika karne ya kwanza ilisambaa kule Ulaya hata kabla ya karne ya 15 iliyokuja kipindi cha matengenezo. Sikusema amina kanisa. Ninamuona Ibrahimu naye watu walipobatizwa akatembelewa na wageni. Ninachomshukuru Mungu, wana makambi, alipotembelewa Ibrahimu, naomba hapa nitulie kidogo, akiwa ndani ya hema na Sara yuko ndani ya hema. Msomaji wetu wa maandiko amesema wale wageni walimuuliza, Sara yuko wapi? Sara yuko wapi? Unajua Ibrahimu akasema Sara yuko hemani. Kama kuna swali ambalo Ibrahimu alikosea kulijibu, ninaomba nikwambie, miongoni mwa maswali ambayo alimshinda, moja ya swali ni hilo. Maana swali lilikuwa ni hili, Sara yuko wapi? Sikiliza nikwambie, wakati swali Linaeleza mahali alipo mtu kimwili ama mahali panapoonekana kijiografia, lakini lilikuwa linaenda mbali mno. Swali hilo hilo ni kama linauliza hali alionayo Sara, maana wanajua tangu ametoka Uri wa Kaldayo alikuwa ni tasa. Wale wageni, Biblia inaniambia wakaja katika lile eneo, walikuwa watatu. Labda ilikuwa ni wakati wa ilikuwa ni makambi. Labda haya ilikuwa ni makambi, lakini makambi alikuwa hajaanza. Lakini naomba nikutie moyo. Unajua wanapokuja, walikuja wakamkuta Ibrahimu katika hali tatu. Na naomba nishiriki nanyi wana kanisa, na nikimaliza nitaketi katika somo hili leo, na kama itaniruhusu kwenda hata nafasi ya pili ama sehemu ya pili tutakwenda. Maana ninaona Ibrahimu, Biblia inaniambia Bwana akamtokea akiwa katika mialoni ya Mamre, akiwa katika mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi langoni pa hema yake, na ulikuwa ni wakati wa mchana, lakini wakati wa joto. Mambo haya matatu ni ya msingi kwa Ibrahimu. Naomba nishughulikie moja hili. Ibrahimu alikuwa ameketi. Sasa mniruhusu hili neno kuketi nilichanganue kidogo. Naomba leo nilirudishe kwenye lugha yake, maana hakuwa amekaa. Neno kuketi na kukaa ninaona ni kama tofauti kidogo, lakini Ibrahimu alikuwa ameketi. Maana neno linalotumika hapa linasema ya kwamba alikuwa ameyashabu, na neno kuyashabu lina maana tano. Maana ya kwanza ni kwamba Ibrahimu alikuwa amekaa katika mkao wa kufanya tathmini ya familia yake. Ni kana kwamba alikuwa anafanya tathmini kwa habari ya Lutu aliyekwenda kule Sodoma. Ni kana kwamba alikuwa anafanya tathmini juu ya mke wake aliyekuwa tasa. Ni kana kwamba alikuwa anafanya tathmini juu ya watumishi wake waliokuwa wanachunga kondoo, waliokuwa wanachunga ng'ombe, waliokuwa wanachunga punda, waliochunga na ngamia, wale watumishi wake waliokusanya dhahabu, wale watumishi wake waliokusanya fedha. Ni kana kwamba alikuwa anafanya tathmini hata kiroho ya maisha yake. Ingekuwa leo ningeliweza kusema labda alikuwa anafanya tathmini juu ya maombi ya familia, labda alikuwa anafanya tathmini juu ya matoleo yake, labda alikuwa anafanya tathmini juu ya usomaji wa lesoni, labda alikuwa anafanya tathmini juu ya mahusiano yake na mke wake, labda alikuwa anafanya tathmini juu ya mahusiano ya watu walioko katika nyumba yake. Alikuwa anafanya tathmini. Na naomba nikutie moyo, mwana makambi, fanya tathmini ya maisha yako, fanya tathmini ya imani yako, fanya tathmini ya familia yako, fanya tathmini ya mke wako, fanya tathmini ya mahusiano yako ndani ya kanisa, fanya tathmini ya sadaka zako, fanya tathmini ya zaka zako, fanya tathmini na kutia moyo mchana wa leo, fanya tathmini. Naomba nikomee hapo. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niweze kufanya tathmini? Mnyoshe mikono. Oh, msimame. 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 Fanya tathmini ya maisha yako. Fanya tathmini. Pasa magoti. Naomba nikualike uje utuweke mikononi mwa Bwana katika hii siku ya kwanza ambayo ng'ombe 13 walikuwa nawekwa madhabahuni wanateketea. Siku ya kwanza ng'ombe 13 walikuwa wanateketea. Mtumishi wa Mungu atakapokuwa akiomba, hebu jaribu kuona namna ambavyo unaweza kumpatia Mungu nafasi tena na tena. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa yameporomoka, Mungu huwa anajenga. Kama kulikuwa na mahali ambapo tenti yako imechanika, ile hema yako imechanika, naomba sasa uweke uvuli, maana wewe ni mtu wa hema, wewe ni kivuli, wewe umeitwa kwa kivuli, umeitwa kuwezesha, umeitwa kuwapatia watu maji, umeitwa kuwapatia watu nguo. Wewe ni kivuli. Yaani watu wakifika kwako, watu wanapaswa wacheke. Unajua watu wakifika kwako, kama watu wanalia, wanapaswa wacheke. Kama watu wana njaa, wanapaswa wale. Kama watu hawana mavazi, wanapaswa wavalishwe. Unajua wewe ni hema. Kanisa lako kila unapolitazama lazima liwe ni kanisa ambalo ukilitazama hata wewe, na kama mtu akatokea akasema hili ndio kanisa lako, hata ajivunie vizuri. Yaani akitokea hata mtu sasa akasema toka kwenye makambi, nikiwauliza Bwana asifiwe, asikie amina inayomeza hata sauti ya bodaboda. Simpunge mkono.
Yaani kabodaboda kakipita hapo tunakameza kwa neno amina. Bwana asifiwe. Sasa magoti ataenda kuomba. Nenda kafanya tathmini, na unaweza kuanza kufikiria hata namna ambavyo siku ya Alhamisi utampatia Bwana sehemu. Ninawakumbuka watu fulani, naweza kuwataja kwenu msijisikie vibaya. Walimtolea Mungu katika makambi yao milioni 39. Walielewa Mungu anachosema. Wakatambua kwamba kumbe hata hili duka hili ni sehemu tu ya mto unaotiririka kuja kwenye hili duka. Kutakuwa na somo lake maalum. Halisimami tu kwa sababu limesimama. Kuna kamto kanaleta maji huko ndani. Ukiona huu mti umesimama, hausimami kwa sababu tu ni mti. Kuna kamto fulani kanamwaga matone fulani hapo ili mti uendelee kuonekana. Tunapoenda kuomba, tafakari namna pia utakavyokuwa hema. Lakini unapotafakari hivyo, tafakari namna siku ile ya Alhamisi utakavyomletea Bwana zawadi, shukrani ya ulinzi, shukrani ya kuponywa korona, shukrani ya watoto kushinda shule, yani shukrani. Toa kitu ambacho hata Mungu akitazama aone kuna mtu anaabudu. Ndio maana moto wetu wa hili kambi na fungu lake linatoka kwenye fungu linalosema hivi: tumeiona nyota yake nasi tumekuja kumwabudu. Ndio fungu linaloongoza mkutano huu. Pastor, tubariki tunapoenda kupumzika.
Na tuombe. Mungu wa huruma, asante sana kwa ajili ya huruma zako. Umetupatia huruma hizi ni kwa sababu ya kufanya tathmini. Kwani ni wangapi wamekufa walikuwa na makusudi makubwa na nia njema katika makambi ya mwaka huu, lakini katika kutano hili Baba, umeona yule mama alivyozika mme wake, umemuona yule baba alivyozika mke wake, umewaona wale wazazi walivyozika watoto wao. Bwana, umewaona wale ndugu walivyozika ndugu wenzao. Baba, ni jambo gani jema tulilolitenda hata ukaruhusu makambi haya tumekusanyika? Bwana, ni kwa ajili ya mtu fulani unahitaji afanye tathmini ya maisha yake ili aokolewe. Bwana, mbona tumetenda dhambi? Mbona tumekukosea Baba? Baba, ninaomba kwa namna ya pekee asiwepo yeyote ambaye amekuja katika mikutano hii ameisikia sauti ya mtu wako ikisema kufanya tathmini. Baba, tunatambua ya kwamba ni sauti yako inayohitaji tufanye tathmini. Huenda Bwana, kama tutafanya tathmini ya maisha yetu ya kiroho baada ya mikutano hii, huenda wengine ukaamuru tukapumzika. Baba, ninaomba hata kama tutapumzika jioni ya leo, unapofanya tathmini Baba, tukafae kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Baba, jioni ya leo tunajisalimisha kwako, tunaomba kwa namna ya pekee katika kutano hili, tunapojipima katika mizani ya neno lako Bwana, tumepungua, na kama tumepungua Baba, tunahitaji wokovu, tunahitaji msamaha Baba, tunahitaji jioni ya leo kila aliyekuja katika mikutano hii akafikirie toba, akafikirie maungamo, ili tukafae kuokolewa. Baba, jioni ya leo mtumie mtumishi wako tena kwa namna ya pekee, mpe jumbe za maonyo, mpe jumbe za wokovu wa maisha yetu siku utakaporudi tena. Bwana, ukatujalie katika uzima wa milele. Sasa wana wako jioni ya leo wanaporudi nyumbani, wengine kuendelea na huduma nyingine, Bwana, tunajiachia katika viganja vyako. Bwana, endesha maisha yetu. Bwana, tenda utakavyo, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.